Naomba tukae. Nakushukuru Waziri Mkuu kunikaribisha kuongea na hadhara hii iliyoko hapa, lakini naomba nitambue uwepo wa wenzangu wote waliokuja kuniunga mkono kwenye shughuli hii. Na hapa kuna Jaji Mkuu yuko pamoja nasi hapa, lakini Waziri Mkuu mwenyewe, lakini Waziri Mkuu mstaafu kaka yetu Mizengo Pinda yuko nasi hapa na Mama Pinda, natambua uwepo wenu. Lakini pia Mama Waziri Mkuu kasema nami nakuja huko huko kuunga mkono, karibu sana, tunakushukuru sana. Lakini pia tuna mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ameongozana na wakuu wa wilaya na wakuu wa wilaya wa Dar es Salaam wote wako hapa kuchanja nasi. Pamoja nao uongozi wa Chama cha Mapinduzi, namuona mwenezi wa chama na mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam, bila shaka wako na watu wao wamekuja nao hapa. Lakini vyombo vya ulinzi na usalama, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama na wenyewe wamekuja kutunga mkono kwenye kuchanja na tutachanja nao leo hapa. Viongozi wa dini tunawashukuru sana kwa maombi, lakini pia kutunga mkono kwenye hili. Vyama vya siasa kama wapo na wenyewe nadhani wako tayari kutunga mkono. Wanangu wasanii, na nawashukuru sana kwa uhamasishaji mnaoufanya, naomba muendelee. Lakini nashukuru kwamba leo mtachanja nami hapa. Wanahabari mliopo, najua baadaye mtaweka kamera pembeni mchanje pamoja nasi hapa, alafu mkaandike mambo mazuri. Lakini mabibi na mabwana wote ambao mko hapa pamoja nasi, tunawashukuru, karibuni sana katika shughuli yetu hii leo ya kuchanja. Baada ya kutambua walokuwepo na baada ya shukurani kwa Mungu, nishukuru sana Wizara ya Afya na Wizara ya Mambo ya Nje kwa jitihada zinazofanywa kwa pamoja. Tumekuwa tukizungumza na watu wengi wanaokuja kutuona, na wengi katika mazungumzo mengi tunaishia kwenye janga la COVID na kutuonesha njia za kupita na jinsi ya kufanikiwa kupambana na janga hili. Na kazi hii nikaiacha kwa Wizara ya Afya, kamati maalum, lakini na mambo ya nje kwa ajili ya kufuatilia. Nishukuru kwamba juzi kupitia ubalozi wa Marekani tumeweza kupokea chanjo hizi kwa kazi iliyofanywa pamoja, milioni 1 na maelfu kadhaa, ambayo leo ndiyo baada ya kuthibitishwa na Wizara ya Afya, leo tunaanza nayo kuchanja nayo. Kwa nishukuru sana wizara hizi mbili, lakini nishukuru ubalozi wa Marekani na nchi ya Marekani kwa msaada huu ambao wametupatia. Nishukuru pia kamati ambayo nimeiunda kufuatilia swala hili, inafanya kazi siku na mchana kwa kushirikiana na wizara hizi mbili, nao nawashukuru sana. Ndugu zangu, niwashukuru nyote mlioko hapa leo kuja kuniunga mkono na kuonesha Watanzania kwamba chanjo sio balaa, bali tunachunga afya zetu wa Tanzania, nanyi mko tayari kuungana nami katika jambo hili. Ndugu zangu, leo tunazindua uchanjaji Tanzania, tukijua kwamba chanjo tulizonazo ni kidogo sana ukilinganisha na idadi ya Watanzania. Toka nimeanza kuzungumza jambo hili la chanjo, kama alivyosema waziri, kuna wengi wanalikataa, lakini wengi sana wanalikubali. Na nina message nyingi sana zinazouliza mama lini, mama lini, mama lini tunaanza. Kwa hiyo changamoto mbele yangu ni kwamba idadi iliyokuja ni ndogo, jitihada inafanywa, tunategemea tutakwenda kupokea na kupokea na kupokea. Lakini jana nilikuwa na mazungumzo na mkurugenzi mkuu wa kituo cha udhibiti wa magonjwa Afrika, na akaniwa ananieleza jinsi Umoja wa Afrika tulivyojipanga kukabiliana na jambo hili, na Umoja wa Afrika walivyojipanga kununua chanjo nao kuwauzia nchi mbalimbali za Kiafrika.
Na jana alitutaka Tanzania tuweke oda yetu kupitia AU. AU tunanunua chanjo hizi hizi Johnson and Johnson ambazo zinazalishwa Afrika Kusini, na ndizo hizo hizo wanazopiga Marekani na kwengine. Uzalishaji wafanywa Afrika Kusini, wengine duniani wanazitumia. Kwa Umoja wa Afrika, kwa umoja wetu tumetengeneza fungu la fedha, tunanunua chanjo, nchi za Kiafrika zinanunua kwa Umoja wa Afrika. Kwa hiyo jana nasi tumeweza kuweka oda yetu, tutaona jinsi tunavyokwenda na jinsi tutakavyoweza kuzipokea. Lakini niwahakikishie Watanzania jitihada tutafanya, wale wote ambao kwa hiari yao wako tayari kuchanja, tutahakikisha chanjo zinapatikana. Ndugu zangu, chanjo kama nilivyosema ni hiari ya mtu, lakini pia chanjo ni imani. Inanikumbusha miaka ya 60 wakati tuko shule msingi tulichanjwa chanjo, na niseme kwenye mwili wangu nadhani nina chanjo kama 6 hivi au 5 ya leo ya 6, zote ambazo Mrisho Mpoto amezitaja hapa, mimi kwenye mwili wangu zimo na nimekuwa nikiishi nazo na zimenipa uzima wa kutosha mpaka leo nimefika hapa. Lakini wakati ule tunachanjwa shule, kulikuwa kuna wazee wanakataza watoto hamna kuchanja, lakini kwa sababu watoto walikuwa wanakamatwa kwa lazima wakiwa shule wanachanjwa. Madhara yalikuwepo. Kuna walovimba mikono wakati ule, kuna walofanya madonda mpaka leo ukiwatizama mkono wa kushoto kuna makovu yapo, na atakwambia hii kovu ni chanjo shule. Lakini tulipona na tupo tunaendelea. Kwa hiyo niwaambie tu, chanjo ni imani. Kwa wale wenye imani potofu, basi wizara na wasanii wetu, vyombo vya habari, mfanye kazi ya kuwaeleza watu umuhimu wa chanjo. Lakini kwa wale wa hiari, tutahakikisha kwamba nchi yetu inapata idadi ya kutosha ya chanjo ili watu waendelee kuchanja. Pamoja na chanjo, nirudie tena maombi yangu ya kila siku kuwataka wananchi wachukue hadhari. Wasanii wetu wamesema vizuri sana, na ningeomba vyombo vya habari TBC kuicheza huu wimbo walioimba wasanii sasa hivi na halafu, kwa sababu kuna elimu kubwa sana ndani yake, ili watu wasikie, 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 watusaidie. Tuendelee kuchukua tahadhari, kwa sababu kati yetu tupo ambao leo tunachanja na wengine wataendelea kuchanjwa, lakini bado kuna idadi kubwa ambayo itakuwa bado haijachanja. Kwa hiyo ukichanja leo moja na unatakiwa kuja kurudia tena ya pili. Kwa hiyo kabla kurudia bado hujawa salama. Tuendelee kuchukua tahadhari kuepukana na maradhi haya. Kwa wale ambao koo zao hazijaguswa, hawajapata madhara ya maradhi haya, wanaweza kusema wanavyotaka. Lakini nenda leo Moshi, nenda Arusha, nenda Kagera, hata Dar es Salaam, uonane na zile koo ambazo wameshaguswa na haya maradhi, wana maneno ya kukwambia. Na kama wangeweza wote wangekuwa leo hapa kutaka kuchanja, kuepukana na ile hasara walioipata. Sasa ndugu zangu, kabla hujapatwa na hili janga, unaweza kusema vyovyote, lakini likikugusa unajua hatari ya hili janga. Kwa ndugu zangu, niombe sana tusivunjane moyo, lakini tupeane moyo katika kupigana na janga hili ambalo limeteremka duniani. Lakini niseme kwamba ndani ya nchi yetu, na nilishawahi kusema, wale wanaosema watu wamechanja kabla, kuna watu wamechanja kabla. Tunawajua idadi kadhaa ya wasafiri mbalimbali wenye shughuli zao mbalimbali, wanakwenda kuchanja Afrika Kusini, wanakwenda kuchanja Dubai. Kwa nini wanakwenda? Wanakwenda kwa sababu wasipochanja, kama wasingechanja, wangezuilika kufanya biashara zao, wangezuilika kufanya shughuli zao. Kwa hiyo wamepenya wenyewe wenyewe, wamekwenda kuchanja. Kuna fanya biashara kadhaa, kuna wenye shughuli zao kadhaa wameshachanja huko nje ya nchi. Kwa hiyo kuliko sasa watu waendelee kwenda nje, tumeona sasa tukubali chanjo ije hapa.
Lakini ndani ya Tanzania tuna aina ya watu mbalimbali ambao kwa kipindi kirefu wamekuwa wakituomba tuwaruhusu walete chanjo wachanjane. Jumuiya ya Kichina, Wachina walioko hapa walikuwa wanatengwa na hawawezi kwenda kwao. Lakini tulivyokubali chanjo zichanjwe Tanzania, wameleta chanjo zao, wamechanjana na sasa wako huru. Wanaweza kwenda kwao China na kurudi na wakapokewa. Lakini walikuwa wanakwenda na wanawekwa karantini na hawaonani na familia zao. Lakini jumuiya inayofanya kazi na taasisi za Umoja wa Mataifa wamesema muda mrefu, walileta chanjo zao mpaka Nairobi, tukaambia hapana, sisi bado kuchanja Tanzania. Chanjo zime expire, zimeisha muda, zimerudishwa. Wameleta nyingine juzi, tayari kazi inaendelea. Na ndio maana nasema Tanzania hatuishi peke yetu, ni sehemu ya dunia. Sisi tunakwenda nje na wa nje wapo kwetu. Kwa lazima tuende na dunia inavyokwenda. Kwa mbali namuona Azim Dewji, ambao na wao pia walileta maombi yao na nadhani mlijibiwa kwamba mko huru sasa kuleta chanjo zenu na mkaweza kuchanjana kwenye jumuiya zenu huko. Kwa ni kweli kwamba watu walichanja, lakini sio sisi viongozi. Viongozi tunaanza leo hapa. Tutachanja na wengine watafuatia. Mwisho niseme ndugu zangu, mimi ni mama wa watoto wanne wanaonitegemea. Ni bibi wa wajukuu kadhaa wanaonipenda sana na mimi nawapenda sana. Ni mke pia. Lakini mbali ya yote ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na amiri jeshi mkuu wa majeshi ya nchi hii. Nisingejitoa mwenyewe nikajipeleka kwenye kifo, nikajipeleka kwenye hatari, nikijua kwamba nina majukumu yote haya yananitegemea. Nategemewa kama mama, kama bibi, kama mke, kama rais, kama amiri jeshi mkuu. Lakini nimetoka kuonesha umma wanaonifuata nyuma, na nikijua kwamba kama rais ni mchungaji na watu wengi nyuma na wachunga, na wao wananitizama mimi. Kwa nisingetoka kujihatarisha. Nimekubali kwa hiari yangu kuchanja, nikijua kwamba ndani ya mwili wangu nina chanjo kadhaa ambazo nimeishi nazo kwa miaka 61 sasa hivi. Toka tumezaliwa tunachanjwa BCG, sijui chanjo gani ile. Ukizaliwa tu chwap unabandikwa nayo. Mbali nyingine unazochanjwa njiani njiani. Mbali tukisafiri nini yellow fever tumechanja. Si chanjo zile. Tumechanja. Kwa hiyo mimi sioni hatari iliyoko, na baada ya wanasayansi kujiridhisha, na zimekuja nchini na wanasayansi wetu nchini wamejiridhisha, mimi niko tayari kuchanja sasa hivi. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, mbali ya yote ambayo mnayasikia, anakumbushwa hapa kwamba Johnson and Johnson ni chanjo moja tu. Sijui ni chanjo moja tu. One shot, ukichanja leo imetoka hiyo. Huna haja kurudia. Zile nyingine ndio unachanja mara mbili mbili. Kwa hiyo ukichanja leo ndugu yangu uko free. Lakini usijiache kwa sababu wengine bado hawajachanja. Kwa hiyo niwakaribishe kwenye chanjo. Mimi niko tayari na nateremka sasa moja kwa moja naelekea kwenye chanjo, nikapate chanjo yangu niendelee na mambo yangu. Asanteni sana kwa kuniunga.